Na wadau katika sekta ya kilimo, hasa ukulima wa mboga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wameeleza hasara wanayopata kutokana na ukosefu wa soko na vikwazo vya usafirishaji wa mazao yao. Katika mkutano na wawakilishi wa Benki ya Dunia mjini Arusha, Tanzania, wakulima wamelalamikia kodi ya juu wanayotozwa kuwa tatizo kubwa linalolemaza juhudi zao za kupanua soko la mboga mboga Afrika Mashariki kwa dunia na kukosa fadhila kwa nchi husika. Mwakilishi wa wakulima wa mboga Marcia John Tambo amesema kwamba licha ya kuwepo uwezo kuzalisha kiwango kikubwa cha mboga, mazingira yaliyopo ni ya kutatanisha.
Masoko imekuwa tatizo kubwa sana. Unakuta mkulima, kwa mfano mimi ni mkulima wa nyanya. Napokuwa nimelima nyanya, nakutana na soko ambalo halifai. Unakuta mbegu nimenunua ghali, madawa ghali, lakini soko lake linasumbua.
Na wawakilishi wa Benki ya Dunia wanalaumu maafisa wa serikali hasa wanaohusika na sekta ya ukulima kwa ukosefu wa utekelezaji wa sera nzuri za kilimo zilizopo zenye uwezo wa kuwasaidia wakulima. Anton Chamanga, mwakilishi wa taasisi zinazosaidia wakulima, juhudi kubwa ni kuwasaidia wakulima kupata huduma wanazohitaji katika shughuli zao.
Wakulima wanapata teknolojia, wanapata mbinu bora, wanapata elimu ya mbinu bora za kilimo ambazo wanazitumia kuongeza uzalishaji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kweli mabadiliko yapo tena makubwa sana, na ndio maana sasa hivi hata ukienda masokoni unakuta bei ya hizi mboga mboga, kwa mfano vitunguu au nyanya, zipo chini kulinganisha na miaka ya nyuma, na sababu kubwa ni kwamba uzalishaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na kuhusiana na kusafirisha nje, kwanza soko ni changamoto kwa kweli. Masoko kama ilivyo nchi yote duniani, hata nchi zilizoendelea, hata ukienda Marekani, ukiongea na mkulima wa Marekani atakwambia soko ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunafanya jitihada nyingi za kumwezesha mkulima aweze kupata masoko ya kikanda, masoko ya ndani na masoko ya nje. Kwa hiyo tuna watafuta wanunuzi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, lakini pia tunawapa wakulima wetu elimu inayohitajika ili waweze kufanya uzalishaji na kuweza kufikia yale.